Wa zile sherehe ambazo zimefanyika mkoani Manyara, wiki ya kijana, sherehe za Mwenge wa Uhuru, na tumefika kwenye viwanja, moja kati ya mabanda mbalimbali ya maonyesho pia ambayo yamekuwa kwa ndani ya kiwanja hiki, na tupo moja kati ya mtu ambaye amebuni kitu cha kipekee kabisa jambo hili pia, kama unavyoona tumekaa hapa tuna enjoy, inaenda kwa jina la Bembea Family. Tupo na mbunifu na moja kati ya watu ambao wamebuni jambo kama hili. Hebu akatupe experience, ameanzia wapi safari yake mpaka amefika hapa kwenye banda la maonyesho kubuni kitu kama hicho. Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Katavi na kwa majina naitwa Katavi, ni mkazi wa Dodoma. Safari ya ubunifu nimeanzia katika chuo cha ufundi stadi VETA iliyoko Dodoma. Nilipata nafasi ya kujiunga katika short course ya ufundi stadi ambao ni kozi ya uchomeleaji vyuma, na baada ya kupata kozi hiyo nilipata pia nafasi ya kujifunza namna gani ya ujasiriamali. Kwa hiyo nilifungua ofisi yangu na hii ni bembea yangu ya kwanza kuweza kuibuni. Bembea hii haihitaji mtu kukusukuma kama unavyoiona, ila maajabu ya bembea hii ni kwamba ina vitu tofauti tofauti. Hii bembea ina sehemu maalum, ni mfumo wa umeme kwa ajili ya matumizi ya chaji pamoja na taa, na pia ina sehemu maalum pale pembeni ni kwa ajili ya kuweka kinywaji, na pia ina meza hapa pembeni ambayo meza hii inazunguka kwa ajili ya kuweka chakula au pindi mtu anapokuwa ameketi atakuwa anajisomea katika bembea hii. Leo tuko mkoani Manyara na kimsingi tumekuja chini ya VETA kama wanafunzi, wahitimu pamoja na walimu. Lengo kuu ni sisi kama wajasiriamali ambao tulisoma katika chuo cha ufundi stadi VETA tuweze kuonyesha ni vitu gani tunavipata katika chuo hiki na baada ya kupata tunafanya nini. Leo hii tumewaletea bembea. Lengo kuu ni kuwahamasisha vijana wa mkoani Manyara na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu ni wiki la vijana, waweze kuangalia fursa zinazotolewa na chuo husika kilichopo katika mkoa husika, yani VETA, ili waweze kupata nafasi tofauti tofauti za kazi. Na kimsingi labda niwaambie tu, elimu yangu mimi ni darasa la tatu, sawa. Kulingana na elimu yangu ndogo, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa nafasi kwa watu wenye elimu ndogo, na nafasi hizi bado zipo katika vyuo vya VETA. Haichagui elimu. Ila sasa cha msingi nimetaja elimu yangu kwa sababu kuna wenzetu ambao wana elimu kubwa lakini wamekaa nyumbani, umeona. Kwa hiyo nimetaja ili niweze kuasisitiza kulingana na elimu yako ulionayo au degree yako ulionayo, usiiweke ndani. Hebu toka, angalia fursa zinazotolewa na vyuo hivi vya ufundi stadi, chukua ujuzi ambao kwako utakuwa ni sahihi kwa ajili ya kuendesha maisha yako. Lengo ni tuepukane na ile hali ya kwamba ajira hakuna. Ajira zipo endapo tutajiajiri. Kikubwa ni kuwa waaminifu na kuangalia namna gani tunatafuta masoko. Leo hii nimeweka ofa kabisa, watu wote watabembea bure katika bembea hii. Lengo langu kubwa ni kuhamasisha vijana na pia kujitangaza mimi kama Katavi ni napataje wateja kwa ajili ya kuwahudumia katika hii bembea. Pia hii bembea iko sokoni. Kwa mtu ambaye hatahitaji kupata bembea hii atanitafuta kwa nambari 0769 90 95 97, 0769 90 95 97. Karibuni sana Dodoma, karibuni sana Manyara. Niwahamasishe vijana tusilale. Viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawajalala, wako tayari kutuhudumia. Asante.
Okay. Kwa kumaliza kabisa swali, yani tumemalizia pia. Mtu labda anataka kufahamu hata bei, kuchepea chepea bei ni shingapi hivi kuelekea shingapi?
Ya, hii bembea ina milioni 1. Hii milioni 1 ni kwamba nakufanyia service ya rangi vizuri kabisa. Na pia kulingana na mkoa ulionao, ukinipigia simu mimi nitakuja sehemu husika, kwa sababu mimi ni mbunifu, huwa napenda niangalie mazingira yako, nikushauri tufanye kitu gani ambacho hata kama jirani yako atakuja kukopi asije akafanana na wewe. Ndiyo.
Bana sawa, ni kama ulivyoshuhudia, umesikiliza mambo mengi sana. Natumai pia utakuwa umejifunza kwa hali ya juu na umepata kitu kipya pia. Na kusihi vijana wasilale, wao wabunifu kama kijana hapa alivyobuni bembea, inaenda kwa jina la Bembea Family. Tupo vizuri, usiache kutufuatilia pia.